Ni kwa nini niliamua kugombea nafasi ya urais kupitia Chama cha Mapinduzi? Kwa nini niliamua kutia nia? Niliamua kufanya hivyo katika hali ambayo iliwashangaza wengi kwamba ni mbunge wa msimu mmoja, sijawahi kuwa kwenye serikali, lakini pili ni kijana mdogo mwenye umri wa miaka takriban 40. Pengine mpaka hapa ninapowahutubia ni mgombea mdogo kuliko wote katika waliotia nia ndani ya chama changu. Kwa nini niliamua kufanya hivyo? Ni kwa sababu kwanza ni haki yangu kikatiba, lakini pili, zaidi ya haki ya kutimiza haki na sifa zilizowekwa kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninaamini nina uwezo wa kutosha kuwa rais wa nchi yangu. Lakini la pili, ninaamini nina maarifa ya kutosha kuwa rais wa nchi yangu. Lakini la tatu, ninaamini nina dhamira safi ya kutoa utumishi uliotukuka kwa wananchi wa taifa langu. La nne, nina hofu ya Mungu. Ninaichukia rushwa na nitaitokomeza kwa vitendo. Nina mapenzi ya dhati na ndugu zangu mama ntilie ambao badala ya serikali kuwatengea maeneo ya kufanyia biashara, badala ya serikali kuwapatia mama ntilie na wamachinga maeneo ya kufanyia biashara zao, badala ya kuwajengea uwezo, badala ya kuwapa mikopo, imekuwa ikitengeneza makundi ya migambo siku hata siku yakiwakimbiza wamachinga na mama ntilie bila sababu za msingi, ili hali tukijua wanahangaika siku hata siku kutafuta mkate wao wa kila siku. Nina dhamira, ninaguswa na matatizo ya makundi kama haya kwa sababu nina historia ya kulelewa na mzazi mmoja, mama yangu na bibi yangu na baba yangu mzaa mama, hapa hapa Nzega, mtaa wa Musoma Road. Nao katika nyakati tofauti waliweza kutupatia riziki yetu kutokana na shughuli za mama ntilie na kuuza bidhaa mbalimbali ndogo ndogo mitaani. Hivyo ninaufahamu umaskini kwa kuuishi. Ninafahamu shida na kero za Watanzania kwa kuziishi. Sikuzaliwa na kuishi kwenye maisha ya kuvaa suti na kutembea kwenye magari ya kifahari. Nimezaliwa kwenye maisha ya kwenda shule bila viatu. Nimezaliwa na kukuzwa katika maisha ya kula milo miwili ama mmoja kwa siku. Hivyo ninaijua Tanzania, ninazijua kero za Watanzania, ninayajua maisha ya Watanzania, ninayajua matamanio na matarajio ya Watanzania, na nina dhamira safi na sahihi na uwezo na maarifa ya kutatua matatizo ya Watanzania. Kwa sababu si tu nimeyaishi, lakini mimi ninatokana na maisha hayo. Lakini mimi ni mfano unaoishi wa kizazi cha Watanzania walio wengi ambao wamepitia maisha kama yangu na wanaendelea kuishi katika maisha hayo, ambao wanataka ukombozi, wanataka ukombozi wa pili, wanataka wakombolewe kutoka kwenye umasikini, kwenye ujinga, kwenye maradhi, waweze kuifikia Tanzania tuitakayo, Tanzania ijayo, Tanzania nchi ya ahadi. Ninafahamu nini kinapaswa kufanya. Hiyo ilikuwa ni sababu ya mimi kuamua kuwania urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama changu, Chama cha Mapinduzi.